Swali. Eneo ambalo tuna muhukumu Yakub na tunakosa naye imani kabisa, si ndio? Ni baada ya mechi ya Kuwait juzi, au ana matukio mengine ambayo makubwa ya kutisha kwa kiwango cha kukosa naye imani?
No. Ni matukio nafikiri ya matukio mara kwa mara.
Kwa mfano akiwa na jezi ya Simba, mimi mtajie matukio ambayo yanafanya tukose imani.
Yaani kuhukumiwa kwake.
Tuchambue hapo labda.
No, kwenye engo ya jezi ya Simba yapo machache pia.
Yes, yeye ndo kasema mchezo mingi msimu huu.
Ila ni kitu ambacho kinaonekana ni basic kwa kitoka ipo JKT mpaka national team. Umeelewa? Mfano branda ya juzi ya Kuwait si kitu ambacho of course unakikosa akiwa club level. Ni kitu ambacho anakifanya. Lakini je, makosa kama yale yalikuwa yanaenda yanaadhibiwa moja kwa moja? Umeelewa?
Lakini ile ya juzi Blaine mbona golikipa yote anaweza akafanya?
Ila kinachokuja kumhukumu ni standard ya timu ambayo yeye yupo, kwamba hii timu haihitaji ufanye mistake yoyote, yani inahitaji kila kitu uwe mkamilifu. Na ndio shida ambayo iliyopo. Kwa hiyo kinachokutana na Pinpin Camara ni pressure aina ya timu ambayo yeye ameenda. Hii sio mimi tu, hata ukienda mtaani mashabiki wenyewe wanakuta hawana imani na hiki ambacho kinachofanyika.
Ndio maana tunasemaje kwamba
Lakini sio kitu ambacho ni basic moja kwa moja kimetokea, Simba maybe kapoteza game.
ndio maana Brain ninachosema kwamba endapo kama hii taarifa ya leo, si ndio, Pinpin upasuaji umefanyika.
Yeah.
Sawa. Maana yake ambacho tuliambiwa juzi sasa rasmi kinaanza hizo wiki 8 mpaka 10.
Mpaka 10.
Hiyo miezi miwili. Sawa, miezi miwili na kama wiki mbili.
Na hizo zilikuwa kabla upasuaji, zingine kaa zaidi ya hapo.
Na hapo hatuwezi jua kwenye recovery itakuwaje.
Yes.
Kwenye kugain fitness na mpaka kuja kuingia. Of course inawezekana na uzoefu, lakini umetoa mfano mzuri wa Aishi Manula baada ya kuwa nje alivyorudi tukaanza kuona yale mambo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kama imani inakosekana kwa kiwango hicho kwa upande wa Yakub Suleiman ambaye ndo golikipa wetu namba 1 kwa sasa Tanzania, na kuna nyakati ambazo tulikuwa tunampa sifa za kutosha, taja takwimu hapa, ma clean sheet na vitu kama hivyo.
Kwa timu ya taifa. Save za kutosha.
Maana yake basi kama ndo hivyo, kama mtaa unaamini hivyo na wana Simba wanaamini hivyo, basi wana shughuli, basi wataishi kwa pressure, kwa sababu kama tumesema hapa Brain watakuwa na michezo mingi, sio ya ligi tu, watakuwa na michezo mingine ya kimataifa, na ukiangalia target yao ni kubwa, wanasema wanaitaka nusu.
Hiyo kesi pia hadi ya CAF.
So kama unaenda nusu, si ndio? Na kuna aina ya kundi ulilopo, sawa, una timu ambazo zina ubora na zina hatari, kwa sababu una Esperance de Tunis, si ndio? Na una Petro ambaye anaanza naye. Hawa sio wa kawaida, si ndio?
Kwa kawaida.
Maana yake una tough games mpaka hiyo mwezi wa pili katikati huko kwenda watatu anavyorudi Musa Kamara, kuna big stage nyingi umeshacheza.
Ushapoteza kila kitu.
Na kinachotakiwa kifanyike kwa saizi ni kutengeneza.
Kwa hiyo nataka kuweka msukumo kwamba Simba aingie sokoni Januari.
Sasa hizo ni vitu vya kawaida sana kwa hizi timu. Wewe juzi tu hapa Diarra alikuwa na injury.
Mimi nadhani kuna
Sio kumbuka alikuwa anapigwa sindano, anarudi, anacheza, leo atambadilisha golikipa. Mkoa mnamchezesha nani huyo?
Msheli.
Msheli na Khomeini.
Achana Msheri,
Abeli.
Khomeini.
nani Khomeini, Abakari Khomeini kacheza mechi ya Mashujaa akaja akampiga mkeka.
Komeni.
Sio kumbuka mechi ya Mashujaa bwana.
Lakini kuna tofauti
Asa kesi ya
Zile kesi sasa.
Brain.
No, yani nakupa tu kesi za
Khomeini na Msheli na Yakubu mbili tofauti.
Yaani kesi ya Komeni, sawa, kesi ya Komeni.
golikipa namba 1 akiwa na injury.
Sawa bwana, Msheli.
Msheli na hii ya Yakubu tofauti.
Ukija na hii ya Yakubu kuna tofauti.
Sikatai.
Wale wachezi kabisa wale.
Kesi zao ilikuwa ni engo ya kwamba golikipa namba 1 ana injury.
Yes.
Mimi ndo ambacho mimi nimekiweka. Akishakuwa golikipa namba 1 ana injury, sometimes unakuta kuna msukumo ambao unaokuja. Huyu mtu vipi hali yake? Bwana sasa anaendelea vizuri.
Pia inategemea namba mbili anafanya kitu gani.
Utaona kwamba anamchukua anamrejesha. Umenielewa? Hoja yangu ni nini? Yakubu saizi anaweza akatengenezewa imani kuanzia management, technical bench, hata mashabiki wao wanatakiwa kumsupport. Wakishamsupport huyu atagain confidence zaidi hapa. Inawezekana wakati mwingine hizi brands ambazo kwa zinafanyika ni pressure ambayo yeye yupo nayo. Wote tunafahamu maisha yetu ya digital platform.
Na ni pressure ya wadau wachache tu baada ya mechi ya Kuwait.
Hapana.
Mechi ya Kuwait bwana Brain ndo
Pressure ipo muda mrefu.
Hebu mtume ngoja
mmeanza ili
Issue
kwanza.
balaa.
iliyopo Pinpin Camara, before Pinpin Camara before Pinpin Camara kuumia alikuwa na daka, sasa alikuwa nani?
Mimi na swali moja tu. Ngoja kwanza Brain. Hapo hapo kwa Yakubu.
Nani?
Yeye mwenyewe Kamara si ndio alikuwa na daka. Huyu nani tutamzungumzia Yakubu ameanza kupata nafasi baada ya Kamara kuumia.
Sawa.
Hatujakataa.
Si ndivyo?
Na yeye amekuja pia kama backup.
Sasa baada ya pale
Yaani Brain turudi nyuma. Turudi nyuma. Wakati Yakubu anaitwa timu ya taifa, si ndio?
Yeah.
Taifa zima lilifurahi na lilisema anastahili. Na ni nyakati ambazo pia Manula bado alikuwa haitwi, baadaye akapata nafasi, si ndio?
Kabisa.
Akawa kwenye benchi lakini Yakubu akacheza. Tumeona kwenye chani hapa, si ndio? Tuliona kwenye chani Yakubu kacheza na kuna
mpaka akazawadiwa gari.
kwa performance ambayo aliionyesha, si ndio? Na wote maswali ambayo tulikuwa nayo tukasema Yakubu kwa performance ambayo anayo kwenye current form anastahili kuwa golikipa namba 1 kwenye level ya ligi kuu.
Ana deserve kupata nafasi Club Level.
Kwenda Simba kutokana na mazingira hizi team na ile experience ya misimu mingi, ni ngumu yeye kwenda kuwa namba 1 kwa sababu alivyosajiliwa ndio kama namba 2.
Mbele ya kamera. Yeah.
Siko unanielewa? Kwa hiyo kwenye current form tukisema tuchukue hapo kwenye miezi mitatu, miezi minne nyuma, huyu mtu amekuwa kwenye kiwango chake na ushahidi hata michuano ya CHAN.
Kabisa.
Reference national team sasa.
Reference kwenye national team. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni tournament, tumecheza game mfululizo, tumecheza game tano.
Hatua makundi 4 mpaka robo finali 5.
4 knockout goli moja na of course mechi moja jumla 5.
Tumecheza game tano mpaka game ya mwisho ya Morocco. Na alikuwa na kiwango kizuri mpaka performance yake ikaonekana, akapewa zawadi. Licha tulifungwa na Morocco, lakini kuna kazi ambayo aliifanya.
Na kulikuwa na save za kutosha siku.
Alikuwa na save za kutosha. Na hata kwenye michezo michache aliocheza ya Simba alikuwa na kiwango na hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi, isipokuwa ni hii pressure ya juzi ya Chani ya mechi na
Mechi ya Kuwait.
Ni mechi ya Kuwait.
Kuwait imekuja imepandisha pressure. Ndio maana nasema kwamba
Na sio hiyo tu, mechi nyingine inayoongezeka ni ya Irani.
yeye kutajwa kama golikipa namba 2 wa Simba ni kutokana na kutokana na nyakati kwamba unaenda yupo pale Kamara. Ni kama saizi itokee nani golikipa gani mwingine ambaye yupo vizuri? Yona.
Ayona Mosi hapana saizi.
Nani mwingine?
Ameshuka kiwango na alikuwa na injury.
Bongo bongo Foba.
Yona kashuka.
Zuberi.
Sema Zuberi naye historia nyuma mbele. Yaani tumwangalie yule ambaye sawa. Yaani kama saizi hata tuseme hata huyu labda nani, labda Kamara. Si ndio? Labda huku na huku zimepigwa zimepanda zimepigwa zimepanda. Labda Jangwani.
Atakuwa namba 2 tu.
Unasajiliwa muda ambao Diarra yupo. Na sio kwamba Diarra kaharibu, ndio kilichotokea. Sio kwamba Kamara kaharibu akasajiliwa Yakubu. Hapana, watu walikuwa wanakuja kutengeneza backup.
Baka. Ali Salim kaondoka.
Wewe unayekuja unavokuja unakuja kama backup. Juzi Alikamwe kazungumza kuna eneo moja kuhusiana na wachezaji wao wakina Boeli kina nani, akasema eneo ambalo wao wamesajili mchezaji wa kuja kuingia kwenye timu moja kwa moja ni eneo la namba 10, namba 10.
Akina Boyeli nani hawa, akina Dumbia.
Kwa nini? Lile eneo lilikuwa lina shimo.
Azizi ameondoka.
Wameondoka namba 10 wawili, kaondoka Chama,
Wawili.
Na Aziz Ki.
kaondoka na Aziz Ki. Ili ndilo eneo ambalo lilikuwa lina shimo, ndio maana namba ya Dumbia haina, kwa sababu hamna mtu. Huyu amekuja,
Haina mambo mengi.
Kwa hiyo Dumbia ndo amekuja kama
Kwa lazima acheze mwenyewe. Acheze mwenyewe.
Dumbia amekuja kwamba anakuja kucheza namba 10 kwa sababu namba 10 wawili hawapo.
mchezaji chaguo la kwanza.
Lakini Andy Boyeli amekuja pale,
Washaondoka.
Kama backup.
Kama backup tu.
Dube yupo.
Mohamed Hussein naye kule kama backup.
Nani Mohamed Hussein? Mohamed Hussein hapo sitaki kuchambua sana. Si ndio? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo na Mohamed Hussein sitaki kuchambua sana kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa ni mtu ambaye yupo Boka injury, si ndio? Za mara kwa mara. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anakuwa na kupatikana msimu mzima.
Kasuge, hayo maelezo ya
Kwa hiyo mimi kwa eneo la Yakubu Suleiman leo hii nikimwona kuna mechi kaanza kama akakaa benchi sitashtuka sana kwa sababu ya fomu ambayo alikuwa nayo.
Sasa umeona hiyo hoja? Yaani kinachokuja kumhukumu Yakubu ni quality ya Kamara.
Lakini siku Kamara akikaa benchi akianza Yakubu utashtuka.
Umeelewa? Si backup umesema? Umesema backup?
Yaani ile mzima, si ndio bana?
Nzima tu.
Bana leo mechi na Pamba ya
Kamara kama yuko fit kukaa benchi ni kitu kigumu sana.
Kigumu kwa sababu gani?
Yaani vinginevyo kuwe kuna game yenye pressure zaidi mbele afu iliyopo katikati sio ya ile yenye intensity.
Aya, tumalize hili Brain.
Yes.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kipindi hiki ambacho hii miezi miwili tunayoenda na nusu ambayo tunaamini Pempeni atakuwa anaendelea kutibu majeraha yake, ni kipindi ambacho wana Simba wataishi kwa pressure golini.
Kamara atakuwa nje kwa ajili ya matibabu. Pressure nimesema kwamba inategemeana kwenye vitu viwili kwa haraka haraka. Moja, nikasema kwamba kipindi hiki ambacho Kamara yupo kwenye issue nzima ya matibabu, wana Simba wote inabidi waungane kumsupport Kamara. Nani, of course Yakubu Suleiman, ili asiwe katika mazingira ambayo ni ya pressure. Nikagusia pia engo ya viongozi pamoja na technical bench. Ndio maana reference yangu ilikuwa kwa pana upande wa nani, wa Aishi Manula. Kilichofanyika kipindi kile Aishi anarejeshwa kwenye ligi ama kwenye mechi ya rasmi za mashindano ilikuwa ni mechi ya dabi ambayo ikaja akapoteza kabisa uaminifu na wana Simba wote. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho ni miezi miwili karibu na nusu, Kamara yupo nje, Yakubu awe supported. Akishakuwa supported, huyu mtu anaweza akafanya vizuri zaidi ya hapa ambapo
Ni kitengo kwa kiasi hicho, kwa sababu unajua kuna mtu anaposema bwana Nsajigwa anatakiwa afanye hii kazi, lakini anatakiwa muwe naye karibu sana.
Yaani
Maana huyu mtu ana mapungufu.
unaona vile
mpaka saizi ashaonekana yupo kwenye pressure.
kwamba ishi imeonekana ni kwa mfano unajua kuna matukio ambayo wanasema kwanza wanatafutiza sana.
Yaani mechi ya Irani na Kuwait imeshatengeneza pressure kwa Yakubu.
Yaani kuna mengine hata ukiangalia ni moment ambazo goalkeeper yote anaweza kufanya. Kwa mfano ile ya juzi kukosa mpira na kuchimba, goalkeeper yote anafanya bila kujali wewe unaweza gani kucheza kwa miguu. Yeyote yule anaweza kufanya. Na ile mpira pia ukiuangalia wakati unaenda, angalia gap ambalo lilikuwepo kati ya mpira, mshambuliaji ambaye alikuja alikuwa anashambulia, goalkeeper mwenyewe pamoja na defender wa mwisho Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Ile gap ilikuwa ni dogo sana kiasi kwamba ile mpira ilikuwa ni 50 kwa 50. Mshambuliaji anaweza kaufikia, goalkeeper pia anaweza kaufikia.
Kwa mazingira sio Mwamnyeto aliambiwa acha ile.
Hapana bwana, Mwamnyeto alikuwa anamlinda golikipa.
Afuaje aliambiwa acha. Sasa ukishaambiwa acha, Dili na mshambuliaji. Mshambuliaji akapita peupe.
Bana, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea jambo la Yakub Suleiman pamoja na Musa Pimpin Kamara ambaye taarifa imetoka amefanyiwa upasuaji na upasuaji umekwenda vizuri kabisa kule nchini Morocco, lakini hoja ambayo iliibuka hapa ambayo pia Brain alianzisha ni mnyama anaweza kujikuta anaishi kwa pressure kutokana na golikipa ambaye amesalia kwa maana ya Yakub Suleiman, kutokana pia na changamoto za hapa na pale ambazo zimetokea kwenye eneo zima la ufanisi wake wa kiutendaji uwanjani. Mimi ni Ibrahim Kasuga, yupo Marik Sarazo, Brain Mpogole pamoja na Nsajuga Sini. Tupo na mtandao Super Vodacom. Usitoke, back nasi, tupo sana mpaka saa 7 kamili za mchana.